لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. Tupo katika sura ya 4. Kwa mara ya mwisho tuliishia kwenye aya nambari 147. Kwa hiyo leo tunaendelea na aya ya 148 na zinazofuata baada yake kwa kiasi muda wetu utakapoturuhusu. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah hapendi maneno mabovu, maneno machafu kusemwa hadharani, kuyasambaza. Labda hiyo ruhusa ipo kwa aliyedhulumiwa. Wa kana Allahu samian alima, na Allah msifikirie yuko mbali, anasikia mnayosema na anajua dhamiri za nyoyoni mwenu, nini mnakusudia. Kwa hiyo kama mtu ana nafasi ya kumwogopa Allah, aogope mdomo wake kuutumia vibaya. Allah hapendi maneno machafu. In tubdu khairan, kama mtadhihirisha kheri, mkafanya kheri za waziwazi zinazoonekana, au tukhfuhu, au mkazifanya hizo kheri kwa siri, kila mwenye kufanya kheri akaficha kheri yake, yani kudhihirisha au kuficha, yote ni mazuri. Au taafu an suin, au ukafanyiwa uovu alafu ukasamehe. In tubdu khaira, mukafanya kheri zinazoonekana, au tukhfuhu, au mkafanya kheri mlizozificha kwa siri, au taafu an suin, au mkasamehe maudhi mnayofanyiwa. Kweli ushaudhiwa, lakini na Allah anaudhiwa sana, hakurupuki kuchukua hatua. Kwa na nyinyi mkiweza tabia hiyo, umefanyiwa ovu alafu ukavumilia, fa inna Allaha kana afuwan qadira. Hii tabia ya kusamehe, Allah ndo mwenyewe anasamehe sana na ana uwezo wa kufanya kila kitu, lakini anasamehe. Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, hakika watu wanaomkufuru Allah na mitume wake, wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, wakawa wanataka kufarikisha, kutenganisha baina ya Allah na mitume wake. Wayaquluna nu'minu biba'din wa nakfuru biba'd, wakawa wanasema haya maneno au maagizo ya Allah tutaamini baadhi yake, lakini mengine tunayakataa. Wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, wakajipa kazi ya kutengeneza utaratibu mpya Baina ya kuyafuata ya Allah na mafunzo ya mtume wake, wao wasifanye muunganiko baina ya mtume na maagizo ya Allah, wakatengeneza njia mpya. Kwa hiyo wanajua Allah yupo, kaleta maagizo yake, lakini maagizo yake sio kila alichosema tumsikilize bwana. Nu'minu bi ba'dhi, baadhi ya maneno yake tutaamini, wanakfuru bi ba'dhi, mengine tutayakataa, si lazima tufuate yote. Wayuriduna, na wanataka watu wenye fikra hizo, ayattakhidhu baina dhalika sabila, watengeneze njia mpya ya maisha, utaratibu mpya, mila mpya, baina kufata maagizo ya Allah kama alivyokuja nayo mtume. Wao wanatengeneza njia nyingine, wanatengeneza baina ya Allah na mtume wake njia nyingine, sio ya Allah moja kwa moja, na sio kufata kila alichofundisha mtume moja kwa moja. Wao watakuja na idea zao mpya, wachanganye mambo. Ulaika, watu wanaoishi hivyo, humul kafiruna haqa, hawa ndo makafiri hasa, hawa ndio waliomkufuru Allah. Kaleta jambo lake Allah, wewe unalifanyia editing, unalirekebisha, unasema nitachagua baadhi yake, mingine nitakataa, alafu nije na utaratibu mpya. Kitendo hicho ni ukafiri, hautaki tochi. Ulaika, watu hao, humul kafiruna haqa, typically hawa ndo makafiri. Allah ukimchagulia mambo yake ukasema baadhi ninayakubali, nimeyapenda, lakini baadhi nyingine nayakataa, namwachia mwenyewe. Kitendo hichi tu peke yake ushakufuru. Kama katika kitabu cha Allah ukasema kuna mambo siyakubali mawili matatu, sawa sawa, ushakikataa chote hicho kitabu. Katika mafunzo ya mtume aliyetumwa na Allah ukasema ninamkubali katika baadhi ya maeneo, lakini mengine na mie nina akili yangu. Maana yake huyo mtume umemkataa na yote aliyokuja nayo. Upaswi kuchukua nusu nusu, kubali au kataa. Ukitengeneza mseto unahesabiwa umekataa, wewe umekufuru. Wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina, na tumeandaa kwa ajili ya makafiri kama hao adhabu ya kudhalilisha. Leo wataishi watukufu duniani, lakini wakirudi kwa Mola wao watakuwa dhalili. Tunaondokea hapo kwenye aya 148 leo. Mahusiano ya aya hizi na tulizomaliza, lamma dhakara taala almunafiqina, baada ya Allah kuwataja wanafiki kwenye aya tulizomaliza, wafadhahahum fil ayati sabiqa, akawafedhehesha katika aya zilizopita hapo nyuma. Dhakara huna, kwenye aya hizi tunazokwenda nazo, Allah anasema annahu la yuhibbu, yeye Allah binafsi hapendi idharu lfadaihi walqabaihi, mtu kudhihirisha, kusema waziwazi hadharani, kueneza mambo ya fedheha, kuwafedhehesha watu, walqabaihi, au maneno machafu, Allah hayapendi. Utajiona wewe ndo umeshika dini vizuri, ustaarabu wa kusomesha kwako au tabia yako, akhlaki zako katika jamii, ukaona asiyekubaliana na wewe umtukane sana, atukanike, umwite majina mabaya yasiyofaa, achukie. Maneno kama hayo Allah hayapendi. Illa fi haqi man zada Dararuhu wa azuma khataruhu, isipokuwa anachukuliwa yule ambaye kafikwa na madhara makubwa. Kuna mtu kamfanyia madhara makubwa na maisha yake yakawa yako hatarini, kwa hiyo akasema maneno akayafikisha pahala ambapo atapata msaada, maneno ambayo yatamfedhehesha huyo ambaye yeye kamfanyia madhara, ndo kadhulumiwa. Kwa hiyo anaweza mtu akasema maneno mabaya asiyopasa kufanyiwa mtu au kuambiwa mtu, lakini kwa malengo ya kwamba kadhulumiwa, ni mnyonge, na maneno hayo anayasema yasikikwe pahala ambapo pana maamuzi, apate haki yake, salama yake, nusura yake. Huyu anayetumia maneno kama haya kwa dharura, basi dharura huwa inakubalika. Fala ajaba an yakshifa Allahu anil munafiqina sitra, si ajabu kwa Allah kuwafunulia sitara wanafiki. Maana wanafiki huwa ni watu makini, mambo yao wanayafanya kwa siri. Sasa hata Allah mara nyingine husema maneno akawafedhehesha. Na kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, thalathun, kuna watu wa aina tatu. Thalathun, kuna watu wa aina tatu. La yahrumu alaika iraduhum, kwako wewe si haramu kuwavunjia heshima, yani kusema maneno yatakayowaumbua yakawafedhehesha watu wa aina tatu, hupati kosa. Akasema wa kwanza, almujhiru bisui, mtu ambaye anafanya maovu machafu halafu akawa anajitangaza. Kwa mfano, mtu mharibifu anaharibu wali wa watu, na kama siku hizi mnavyoona anaharibu watoto wa kiume, halafu mwenyewe anapiga picha, na anapokaa na marafiki zake anatoa data fulani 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 fulani, mimi nishatumia. Ushafanya jambo lako chafu, halafu unalizungumza kwa watu. Na mtu mwenye mambo kama haya, mwenye tabia hii, anakuwa kinachomfanya awe na kiburi, hakuna pa kwenda kumshitaki na hamna hatua ya kumchukulia. Watu wa mjini wanasema amejimwamba fai. Sasa mtamfanyaje? Ukimpeleka mahakamani, huenda kesi ikakugeukia wewe. Ukimpeleka polisi, polisi wanampigia saluti bosi wao. Unaona bwana. Ukisema sijui useme wapi. Sasa unaweza ukasema maovu kwa njia ya kwamba hii ndo njia pekee itakayotatua tatizo hilo. Kwa hiyo mujhiru bisui, mwenye kudhihirisha maovu, kufanya maovu alafu akayatangaza, habakii kuwa ni siri yake tu mwenyewe, anayatangaza. Na wa pili akasema walmubtadi'i, mtu ambaye anazusha jambo kwenye dini kwa sababu ya elimu yake, halina asili kwenye Qur'ani wala Sunna, lakini akalipandikiza katika nafsi za watu, akawaambia hii ni ibada muhimu kubwa sana, lakini haina asili. Na unaposhika ibada ambayo haina asili, haitoki kwa Allah, hajaifundisha mtume wake, haikubaliwi. Sasa huyu atawaharibia watu future yao, kwa sababu anawapa mambo sio, na yeye kumsema vibaya si tatizo. Yule watatu nimemsahau.
Nikimkumbuka nitataja. Tunachoambiwa kwamba Allah alikashifu, kayaweka wazi mambo ya wanafiki, ni kwamba kakunjua sitara iliyokuwa inawahifadhi, pazia lililokuwa wamejifichia. Thumma tahaddatha anil yahudi, halafu Allah kwenye aya tunazoenda nazo akazungumza habari za Mayahudi. Mayahudi ambao wanasema wanakikubali kitabu cha Taurati tu na mtume wake Musa, lakini Isa na Injili yake hawamtambui. Waaddada ba'd jaraimihim, halafu aya zifuatazo Allah ameorodhesha baadhi ya makosa ya Mayahudi ashania ambayo ni mabaya sana. Mathal, mfano, talabihim ru'yatillahi, walipomuomba mtume wao Musa awaonyeshe Allah moja kwa moja wazi wazi. Mayahudi walimuomba mtume wao Musa, wakamwambia hatukuamini kuja hapa ukatuambia Mola wenu kasema, Mola wenu kaagiza. Kama wewe unaonana naye, kama yeye anaongea na wewe, inashindikana vipi akaje tukaonana naye moja kwa moja? Mayahudi hao. Wa ibadatihim lil'ijli, alafu pia Allah akazidi kufafanua makosa yao. Waliacha kumwabudia Mola wa kweli, wakaabudia ndama, sanamu ya ndama. Wa idaihim salbi almasihi. Halafu pia Allah kwenye aya hizi zinazofuata hapa mbele kataja kosa la Mayahudi kwamba wamedai kuwa Masihi wamemsulubu. Amesema inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasulullah, huyo anayeitwa mtume wa Mungu Isa mwana wa Maryamu tushamuua, tushamsulubu hadharani, wamesema. Kwa hiyo Allah kalitaja hapa kosa hilo. Watihamihim Maryam albatuli bilfahisha. Pia Allah ametaja kwenye aya hizi tutakazosoma hapa, Mayahudi wamemtuhumu Maryam ambaye alikuwa amejihifadhi, mtu msafi, hajafanya uchafu. Mayahudi wamemtuhumu kuwa kafanya tendo la ndoa nje ya ndoa, kazini, akiwa mwari akapata mimba ya peke yake, akapata mtoto wa nje ya ndoa. Mayahudi ndo wanamtuhumu mama Maryam. Ila ghairi ma hunalika, akataja Allah mambo mengine yasiyokuwa hayo mengi tu, min qabaihi wa jaraimi shaniati, katika maovu na makosa mabaya mabaya wanayofanya Mayahudi. Tukianza na aya yetu ya 147, 148, Allah anasema la yuhibbu Allahu aljahra bisui min alqawl, hapendi Allah kujihirisha uovu wa maneno, kusema maneno maovu. Jahra maana yake ayanan, hadharani, in public. Ruya imesimuliwa hadithi anna Ka'b ibn al-Ashraf, kuna bwana mmoja anaitwa Ka'b ibn al-Ashraf, ni Myahudi huyu, wa jamaatu min al-Yahudi, yeye pamoja na Wayahudi wengine kadhaa, kikundi cha Mayahudi. Qalu, walisema, ya Muhammad, ewe Muhammad, in kunta nabiyya, kama wewe ni mtume, fatina bikitabi minas samai, tuletee kitabu kutoka mbinguni. Simama uwanjani mchana na sisi tumekusanyika, ufanye maajabu yako, uletewe kitabu kutoka mbinguni. Jumlatan, kiwe kimekamilika. Sio leo unatusomea aya mbili, kesho nusu aya, kesho kutwa aya tano, Alafu useme unashushiwa na Mungu. Mwenyezi Mungu ana uwezo, sio kwamba akae afikiri atunge alafu akuletee kipande kipande. Tuletee kitabu kamili kutoka mbinguni kilichokamilika. Kama utia Musa bitaurati jumlatan, kama Musa alivyopewa kitabu cha Taurati kimeletwa kishakamilika. Sasa wewe mtume gani leo umekuja na haya mbili, umesema maneno matatu, unasema alafu useme unaletewa wahi na Mungu? Tuletee kitabu kamili kama Musa alivyoletewa kitabu kamili. Fa anzala Allahu, Allah akateremsha aya inayosema yasaluka ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas samai, watu wa kitabu wanakudai uwaletee kitabu kutoka mbinguni. Ni katika aya zilizoko huku mbele. Tunaanza kwanza hiyo ya 148. La yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim, hapendi Allah kujihirisha, kuweka hadharani maneno machafu, illa man zulima, ila aliyedhulumiwa. Ai, maana yake maneno haya, la yuhibbu Allahu al-fuhsh, Allah hapendi maneno machafu. Fil qawli, la yuhibbu Allahu al-fuhshu fil qawli, Allah hapendi uchafu wa matamko, maneno mabaya machafu. Wal idhai bil lisani, na hapendi Allah kumwona mtu anawaudhi wengine kwa ulimi wake. Maudhi yanayozaliwa na ulimi. Wengine hii ndo hobi yao, kama hajafanya hivi hajaishi. Allah anachukia mtu kumuona fedhuli, kiumbe wake fedhuli, ana maneno mabovu kabisa yenye kukera watu wengine. Illa almazlum, isipokuwa mtu aliyedhulumiwa. Fa innahu, kwa sababu aliyedhulumiwa, yubahu lahu an yujhira biduai ala dhalimihi, aliyedhulumiwa anaruhusiwa, ni halali kwake kuleta hata maneno ya maapizo kumwapiza dhalimu wake. Lakini kuwapiza katika mazingira ya kawaida, Allah hapendi mtu kumwapiza mwenzake. Lakini ndo nilitoa mfano, mtu anadhulumu na anajivuna kwa sababu hapa alipo hakuna yoyote anaweza kumwambia neno, hakuna mahala popote atakaposhtakiwa, hakuna mahala popote atakapochukuliwa hatua, yeye ndo yuko juu. Sasa madhulumu, mtu aliyedhulumiwa, anaweza akanyanyua ulimi wake akamlalamikia Mola wake, akamwombea laana dhalimu wake kwa sababu yamemfika yeye. Kama yeye anaweza akafanya hivi, lakini katika mazingira mengine kulaaniana laaniana ovyo pia ni katika aljaru bisui min alqauli, maneno mabaya Allah hapendi. Wa an yadhkurahu bima fihi, aliyedhulumiwa anaruhusiwa kuyataja maovu ya dhalimu wake. Anafanya moja mbili tatu, mie kisha nifanyia na ananifanyia, huyu mtu hafai. Minasui, katika maovu anayofanyiwa. Sasa yaliyemfika yakamzidi kimo, anaweza akasema, lakini katika mazingira mengine yanayovumilika unatakiwa uvumilie. Allah anapenda zaidi. Qala Ibn Abbas, amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, almaana, maana ya maneno haya, la yuhibbu Allahu, hapendi Allah, an yad'u ahadun ala ahadin, hapendi Allah kumuona mtu anamlaani mtu mwingine, mtu anamuapiza mtu mwingine. Adduau ala maana yake ni kuapiza. Adduau li fulani maana yake ni kumwombea dua fulani. Adduau ala fulani ni maapizo, unamwapiza. Allah hapendi.
Ila kama umedhulumiwa na aliyekudhulumu hakuna anayeweza kumkabili, mkabili Allah, umshtakie dhulma unayofanyiwa na kiumbe wake mbabe. Kwa Ibn Abbas anasema aljahru bisui maana yake an yad'u ahadun ala ahadi, ni mtu mmoja kumuwapiza mtu mwingine. Kwa hiyo Allah hapendi, la yuhibbu Allahu, hapendi Allah an yad'u ahadun ala ahadin, mtu mmoja kumuwapiza mtu mwingine, illa an yakuna mazluman, isipokuwa huyu anayeapiza awe yeshamfika, kadhulumiwa. Hapo kidogo itakuwa anayo ruksa. Wa kana Allahu samian alima, na Allah hajaacha kuwa ni mwenye kusikia na anajua kila kitu. Kana Allahu samian liduai almazlumi, Allah anaisikia dua ya aliyedhulumiwa. Aliman bizalimi, alafu anayajua mazingira ya dhalim, anajua kiumbe wangu huyu mbabe, katika eneo alipo hakuna anayemuweza, lakini Allah hayupo katika ulimwengu huu ambaye hamwezi. Sasa wewe pandisha sauti yako, peleka kwa Allah, lalamikia dhulma zako ulizofanyiwa, Allah anakusikia. Na huyo unayemlalamikia Allah anamjua na anamuweza, anaweza akachukua hatua akakujibia. In tubdu khairan, hayo ni masala ya tabia nzuri, tabia njema, husnul khuluq. Katika watu wema Allah anawasifu walladhina yadrauna bilhasanati sayyi'a, ni wale watu ambao wanapotendewa maovu wao wanayakabili maovu yale kwa wema mkubwa. Katendewa maovu, anajifunza, anayastadi yale maovu, halafu yeye anajibu kheri au anachukua hatua za kheri zenye tija, sio za kuzidisha shari, ugomvi, umwagaji damu. Anachukua hatua nzuri zinazofaida. Hawa ndo watu wa kheri anaowapenda Allah. Kwa hiyo ni tabia nzuri inahimizwa kwa watu wenye imani, wacha Mungu. Sio kila kitu fulani katukana na wewe ukatukana, nyote mtakuwa mmefanya kosa lile lile. Kakuzinia wako unasema lo, anamfundisha kuku kutaga, na mimi nitakwenda kuchukua. Nyote wachafu wa zinaa. Kaiba ukasema na mimi nitakwenda kumuibia, nyote wezi. Sasa hamjaonyesha ustaarabu. Chukua hatua itakayoleta tija. In tubdu khairan, ikiwa mtadhihirisha kheri, mtafanya kheri zenu dhahir zikaonekana, au tukhfuhu, au mkaficha, mkafanya kheri zenu kwa siri. Wako watu hutoa sadaka zao wakawafikishia wahitaji, yule muhitaji hajui inatoka wapi, hajui ikapewa na nani, lakini imemfika. Inapendeza zaidi hiyo, kwa sababu inamuweka mtu mtoaji mbali na riaa, sumwa na ujuba. Allah keshajua kuwa umetoa, lengo limepatikana, kapewa mtu anayestahiki, ananufaika na alichopewa, na wewe kheri yako imehifadhiwa kwa Allah. Hujaharibu amali yako kwa riaa, kwa sumwa wala ujuba. Lakini yote mawili anasema sio tatizo, kufanya kheri yako jahara watu wakaona, au kufanya kheri yako kwa siri ukaificha akajua Mola wako peke yake. In tubdu khairan, mnapofanya kheri hadharani mkazidhihirisha, au tukhfuhu, au mkazifanya kheri zenu kwa kificho mkaficha, au tafu an suin, au mkifanyiwa maovu mkawa mna tabia ya kusamehe, mkawa wavumilivu. Mambo matatu hayo: kufanya kheri ukaidhihirisha ina faida, kwa sababu wanahamasika na wengine. Fulani kafanya kheri hii na wakati pato lake dogo, mimi ninamzidi mara 10, kwa nini nisifanye?
Na mwingine anahamasika anafanya kwa sababu kaona fulani kafanya. Lakini hii inaingia shubha wakati mwingine ya kule kuonekanwa, kusifiwa sana, na wengine wanapenda kusifiwa, basi hivi vitu vinaharibu thamani ya kazi yako. Lakini ukifanya kheri zako kwa siri zinakuwa ziko salama zaidi mbele ya Allah. Allah tu anajua kwamba umefanya na anakuwekea malipo makubwa zaidi. Lakini jengine, au tafu an suin, mnafanyiwa mabaya halafu mkasamehe waliokufanyieni mabaya. Inafahamika hiyo. In tubdu khaira, mkafanya kheri zenu dhahir zikaonekanwa, au tukhfuhu, au mkaficha wakati mnapofanya kheri zenu, au tafu an suin, au mkasamehe maovu mnayofanyiwa. Ai, maana yake in azhartum ayuha nnasu amala alkhairi, enyi watu, ikiwa mtaziweka hadharani amali zenu za kheri zikawa zinaonekana, mkafanya kheri zenu wazi wazi, au akhfaitumuhu, au mkazificha kheri zenu mkafanya kwa siri, au afaitum amman asaa ilaikum, au mkawa na tabia ya kuwasamehe wanaokufanyieni maovu, fa inna Allaha kana afuwan qadira. Eleweni hiyo ndo tabia ya Allah mwenyewe. Fa inna Allaha, hakika ya Allah, kana hajawachakua, afuwan ni msamehevu sana. Anafanyiwa maudhi mengi yanamkera, lakini upande wa kusamehe yeye yuko zaidi. Aliyefanya maudhi mengi akapitiliza, siku akiamua basi nimekoma, nilikosea, Allah anamsamehe bila ya kuzingatia ukubwa au wingi wa makosa. Kana Allahu, hajawacha kuwa Allah afuwan, ni mwenye kusamehe, tabia yake ni kusamehe sana. Qadiran, na ana uwezo wa kufanya atakalo, lakini uwezo wake, kibria chake hakimpelekeshi akaamua kuadhibu tu, kosa adhabu, kosa adhabu. Anasubiri sana na anasamehe sana, japokuwa ana uwezo. Kana mubalighan fil afwi, Allah ana kiwango cha juu kabisa cha tabia ya kusamehe, anasamehe sana. Maa kamali qudratihi, pamoja na kwamba uwezo wake umekamilika, ana uwezo wa kufanya lolote, lakini hakurupuki kuchukua hatua kwa sababu ya makosa anayofanyiwa. Anasubiri na pia huwa anasamehe. Maa kamali qudratihi ala almuakhadha, pamoja na kwamba ana uwezo uliokamilika wa kuchukua hatua. Umekosea, ana uwezo wa kukutia adabu pale pale, lakini huwa anasubiri, akakuvumilia, akakupururia, na siku ukiamua nimetubu, anakusamehe. Kwa hiyo na nyinyi muwe na tabia njema, mtapendeza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Hasan, amesema mwanawachuoni Al-Hasan al-Basri, yafu anil janina, yafu, Allah anasamehe. Aliposema wakana Allahu afuwa, maana yake yafu anil janin, anawasamehe watu wakoseaji wenye kufanya makosa. Ma qudratihi ala lintiqami, pamoja na kwamba anao uwezo wa kurevenge, kulipiza kisasi au kutoa adabu. Uwezo anao, lakini hakimbilii upande wa kutoa adabu, anasubiri, na pia ikitokezea sababu anasamehe. Fa alaikum, basi ni juu yenu na nyinyi viumbe wake, haswa waumini wenye tabia njema, ni juu yenu na nyinyi an taqtadu bisunnati llahi taala, muige huu taratibu wa Allah, huu mwenendo wa Allah, hii sunna ya Allah na nyinyi muige.
Anavumilia, kuweni na nyinyi wavumilivu. Anasamehe, na nyinyi kuweni na tabia ya kusamehe. Ndo maana yake. Hatha taala, amehimiza Allah mtukufu ala alafwi, amehimiza sana viumbe wake tabia ya kusamehe. Hebu kuwa msamehevu. Huyu kakukosea, ukimsamehe, kwani wewe unakosa nini? Kile kitendo cha kusamehe, wewe ushafanya ibada kubwa, una malipo makubwa kwa Allah. Kwani unakosa nini ukimsamehe? Hatha taala, amehimiza, amesisitiza Allah mtukufu ala alafwi, hii tabia ya kusamehe. Wa ashara ila annahu afu ma qudratihi, wa ashara ila, na akaashiria Allah annahu afuwun ma qudratihi, yeye mwenyewe anayo hiyo tabia ya kusamehe pamoja na uwezo alionao, na akifanya maamuzi haulizwi na yoyote, hashtakiwi pahala, lakini anasamehe, anayachukulia mambo yenu mengine, anakupurizieni na kukupeni muda mrefu. Uwezo anao wa kuchukua hatua, lakini kachagua hii tabia ya kusamehe. Fakaifa la ta'funa ma dhafikum wa ajzikum, hasa nyie ni nani hata msisamehe wakati nyie wenyewe nguvu hamna? Allah anao uwezo, nyinyi uwezo hamna. Kwa hiyo nyinyi mnastahiki zaidi muwe na tabia ya upole, usamehevu na kuchukuliana katika baadhi ya mambo. Innal ladhina, hakika ya watu ambao, aya inayofuata hii, innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, hakika ya watu wanaomkufuru Allah, bimaana wanakufuru aya za kitabu chake, wanakisoma au kinasoma wakasikia maagizo yake, na wakati mwingine wanafahamu maana, lakini wakawa hawajaridhika na walichokisikia au walichokisoma. Wanasikia yuko mjumbe wa Mungu kaamrisha jambo kadha, kakataza jambo kadha, kapendelea jambo kadha, kachukia jambo kadha. Wakasema yeye mtu na mie mtu, kama yeye ana akili na mimi nina akili vile vile, si lazima mie nimsikilize yeye, na mie nina mipangilio yangu. Kwa hiyo ya Mungu anayakataa na ya mtume anayakataa. Wako watu wa aina hiyo. Innal ladhina, hakika ya watu ambao yakfuruna billahi wa yakfuruna birusulihi, wanamkufuru Allah mwenyewe muumba na wanawakufuru wale wajumbe waliotumwa kwetu, wanakataa maagizo yao. Wamo miongoni mwetu tunafanya hivyo. Al-ayatu, aya hii fil yahudi wan nasara, wakati inateremshwa ilikuwa inaakisi tabia za Mayahudi na Manasara. Mayahudi na Wakristo walikuwepo kwenye community ya Waislamu, na wao walikuwa wanafanya mambo in reverse order, kinyume nyume. Liannahum, kwa sababu hawa watu wa kitabu, amanu bi anbiyaihim, wanavyosema wamewaamini mitume wao, na si kweli pia, hata hao mitume wao hawakuwaamini, lakini wanavyosema amanu bi anbiyaihim, wamewaamini manabii wao. Mayahudi wanasema wamemkubali Musa na wanaikubali Taurati, ndo kitabu alichopewa Musa. Na Wakristo wanasema wanamkubali Yesu na wanaikubali Injili, kitabu alichopewa Yesu. Lakini kuna maagizo mengi kwenye Taurati Mayahudi wameyakataa, na kuna maagizo mengi kwenye Injili Wakristo wameyakataa. Halafu wakavifanyia kazi vitabu halali vilivyotoka kwa Allah, kama tulivyopita kwenye sura zilizotangulia, yuharifuna alkalima min ba'di mawadhi'ihi, Wameyageuza maneno ya vitabu hivyo yakawa yameondoka mule yalimowekwa. Kwa hiyo kitabu cha Allah wamekiedit, sasa ndo wamekiamini hivyo, wakanyofoa wasioyataka, wakaingiza ya kwao, mengine wakayafanyia usanii, wakaedit edit. Kwa hiyo watu wanapopewa vitabu wanaaminishwa haya ni maneno ya Mungu, kumbe watu weshayachakachua. Wanavyodai wameamini, lakini si kweli, hawakuamini. Kwa hiyo aya inawahusu watu wa kitabu, lakini na katika Waislamu watu wa Qur'ani wako wanaoiga tabia za hao watu wa kitabu. Amanu bi anbiyaihim, wamesema wamewaamini manabii wao. Wakafaru bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ghayruhu, lakini Mtume Muhammad wamemkataa na mitume wengine wanawakataa. Yani katika safu ya mitume waliotumwa na Allah, wao wamechagua wanaowapenda, wakasema hawa tunawakubali, na wakawatoa wengine wasema hawa tunawakataa. Kama hao watu wa kitabu wenyewe, Mayahudi wanakubali Taurati, lakini Injili wameikanusha. Wanamkubali Musa, lakini Isa wanamkataa kuwa sio mtume. Sasa imani gani hiyo? Na mitume wote ni kama ndugu kwa wadhifa au kazi yao waliopewa. Ukimkanusha mmoja tu wakati ni mtume halali aliyetumwa na Allah, sawa sawa na kwamba umewakataa, umewakanusha wote. Kitabu umepewa, ukisema mna aya moja na mashaka nayo, siitambui, siikubali, ni sawa sawa na kwamba kitabu chote umekikataa. Kwa hiyo watu wana mashaka mengi. Ju'ila kufruhum bi ba'dhi rusuli, imejaaliwa ile tabia yao ya kuwakataa baadhi ya mitume, kufran bijamii, ni sawa sawa na kwamba wamewakufuru wote. Ju'ila kufruhum, imejaaliwa kufuru yao, kukataa kwao, bibadhi rusuli, kuwakataa baadhi ya mitume, kufran bijamii rusuli, ni sawa sawa na kuwakufuru mitume wote. Wa kufrahum birusuli, na kule kuwakufuru kwao mitume, kufran billahi taala, ni kumkufuru aliyewatuma. Umemkanusha aliyetumwa, ni sawa sawa na kwamba aliyemtuma huyu aliyetumwa umemkanusha vile vile. Kwa hiyo kuna watu katika ardhi hii wana tabia hiyo, wanakufuru, kumkufuru Allah, wanakufuru vitabu vyake, wanawakufuru na mitume wake. Wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, kitendo cha kumkataa au kumkanusha mtume au kukanusha baadhi ya aya za kitabu halali, maana yake unafanya marekebisho kwenye dini, unataka kuja na new idea, fikira mpya uiuze kwa watu. Yuriduna, wanataka, ayufarriqu, watenganishe, watafute njia ya kati na kati, mengine wayaweke kulia, mengine wayaweke kushoto, wao waende straight forward kwenye matamanio yao. Kwa hiyo washatenganisha kwa Mungu mbali, kwa mtume mbali, na wao wanapita kwenye njia yao mpya. Wayuriduna, na wanataka, ayufarriqu baina Allahi wa rusulihi, watengeneze farka baina ya Allah na mitume wake, katikati hapo patengenezwe kitu kipya. Al-ayatu, aya hii inasema atafriqu baina Allahi wa rusulihi, kutenganisha baina ya Allah na mitume wake. Ayuminu billahi wa yakfuru birusulihi, maana yake ni sawa sawa na kusema Allah tunamuamini, hakuna atakayekanusha Mungu kuwa hayupo. Allah tunamkubali, hatuna objection juu ya hilo, lakini hawa mitume wengine tuna mashaka nao.
Hatuwaamini. Kwa hiyo atafriqu baina Allahi wa rusulihi, huku kufarikisha baina ya Allah na mitume wake ni sawa sawa na kusema an yu'minu billahi. Watu hawa wanasema wamemwamini vizuri Allah, wa yakfuru birusulihi, lakini wanawakataa mitume. Wanaona kama wanajidai wametumwa, lakini hawajatumwa kweli na Allah. Allah yupo, tunakubali, tunamtambua, lakini hawa wengine wanajipakazia wametumwa, lakini wala hawajatumwa, tunawakataa. Wakadhalika tafriqu baina rusuli, na hivyo hivyo kufarikisha baina ya mitume, kuwabagua baina ya mitume, huwa alkufru ba'dhum, ni kuwakataa baina baadhi yao. Ni kama hivi kusema Musa namkubali, lakini Ibrahimu simtambui, Yesu simtambui, au Isa simtambui. Kwa hiyo ukajichagulia unayempenda, na sijui kwa kigezo gani mpaka ukasema huyu nimemkubali, na pia haijulikani ni kigezo gani cha kumkatalia utakayemkataa. Lakini kufarikisha baina ya mitume, ukaona kwamba wengine ndio, wengine sio. Kwa hiyo ndio waliokuwa ndio ninawakubali, waliokuwa sio ninawakataa. Walimanu bibadhihim, kuamini baadhi ya mitume na ukawakataa wengine, huko ndo kufarikisha baina ya mitume. Yani kufarikisha baina ya mitume, tafriku baina rusuli huwa alkufru bibadhihim walimanu bibadhihim. Kufarikisha baina ya mitume ni kuwagawa baadhi yao ukawaamini na wengine ukawakataa. Fassarahu ta'ala biqawlihi ba'dahu, Allah ametafsiri maneno yake hayo kwa maneno yaliyofuata baada yake. Amanu kafaru billahi wa rusulihi, wamemkufuru Allah na wamewakufuru mitume wake. Wayuriduna, na wanataka an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, watengeneze farka baina ya Allah na mitume wake. Farka gani? Ndio hiyo tafsiri anayosema shekhe hapa. Wayakuluna, wanasema hao watu wa kitabu wanasema nu'minu bibadhin wa nakfuru bibadh, baadhi ya mitume tunawakubali, tunawaamini, lakini wengineo tunawakataa. Na kwenye vitabu ni hivyo hivyo, baadhi ya aya tunaziamini, lakini nyinginezo tunazikataa. Kwa maana wakafanya kazi ya kuviedit vitabu. Nu'minu bibadhi rusul, tunawakubali baadhi ya mitume, wanakfuru bibadhi, lakini tunawakataa baadhi nyingine, wengine hatuwatambui. Qala Qatadatun, mwanawachuoni Qatada alipotafsiri aya hii ikasema, ulaika a'dau llahi alyahudu wan-nasara, wenye tabia hii ulimwengu huu hawa ni maadui wa Allah, Mayahudi na Manasara. Amanat alyahudu bitaurati wa Musa, Mayahudi wameiamini Taurati na mtume aliyepewa Taurati Musa, wanasema hawana mashaka naye. Wakafaru bil injili wa Isa, wakaikufuru Injili na wakamkufuru mtume Isa. Tena wanamtukana Mayahudi, wanasema Isa ni mtoto wa nje ya ndoa, na Mwenyezi Mungu hawezi, hajafanya na hatofanya kuchukua heshima ya utume akampa mtoto wa zinaa. Watu wanafanya hivyo. Wa amanat nasara, na wanasara wameamini bil injil, kuiamini Injili, kitabu walichopewa Nabii Isa wa Isa, na wamemwamini Isa. Wanasema Bwana yuko ndani yao, wanategemea watarithi kwa kupitia yeye ufalme wa mbinguni. Lakini wamemwamini Isa na injili yake. Wakafaru bilqurani wa bimuhammadin sallallahu alaihi wasallam, Wakristo wamemkataa Mtume Muhammad na wakaikufuru Qurani, kitabu walichopewa Mtume Muhammad.
Wakati Qur'ani yote imejaa nukuu za kunukuu mitume waliopita wakiwemo Musa na Isa, katajwa sana kwenye Qur'ani na vitabu vyao pia vimenukuliwa sana. Kwa hiyo ni ufundi wao wenyewe, kitu cha Allah wanakitilia ufundi wao ndani yake. Aya zake baadhi tutaamini, nyingine tutazikataa, na mitume wake baadhi tutawaamini na wengine tutawakataa. Watarakul islama, na wote hawa wameukataa Uislamu, dinullahi alladhi ba'atha bihi rusulahu, Uislamu ndo dini ya Allah ambayo mitume wote aliyowatuma Allah walikuwa ni Waislamu wote. Wewe soma Qur'ani tu uone nukuu za kauli za hao mitume waliotangulia. Musa Muislamu, Isa Muislamu, Ibrahimu Muislamu, Daudi Muislamu, wote wametamka maneno ya kwamba sisi ni Waislamu, tufishe katika Uislamu, tujumuishe na Waislamu. Wao kwa ufundi wao wanabagua, wanasema vingine tutakubali, vingine tunakataa. Authority ya kufanya hivyo mmeipata wapi? Wayuriduna an yatakhidhu baina dhalika sabila, ufundi wao huu walioupitisha, wanataka kutengeneza njia mpya, mwenendo mpya baina ya kufata maagizo ya Allah kwa kupitia mitume aliyowatuma wao. Wamekuja na new idea. Yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, ay yuriduna tariqan wasata, wanataka kutengeneza njia itakayokuwa haiko huku wala haiko huku. Kwao wao watakuwa wanataka waifanye ndio iwe hiyo bora zaidi kuliko ile ambayo ilitajwa kwenye vitabu na mitume waliopewa hivyo vitabu. Yuriduna tariqan wasatan baina al-kufri wal iman, wanataka kutengeneza njia nyingine, modeli itakayokuwa baina ya kufru na imani. Waonekane hawaja kufuru, lakini hawajaamini ipasavyo kama walivyotakiwa kuamini. Wala wasitata bainahuma, na hawataki kutengeneza medium yoyote ya kuwaunganisha baina ya iman na baina ya mitume au baina ya Allah na mitume. Mtu anakaa akafanya ibada zake tofauti na ilivyoelekezwa katika kitabu, tofauti na alivyofanya huyo mtume wanayesema wamemkubali. Ulaika, watu hawa, humul kafiruna haqa, hawa typically ndo makafiri wenyewe. Mola wao wamemkataa, vitabu vyake wamevikataa, mitume wake aliyowatuma wamewakataa. Kwa hiyo hawa ni makafiri tu, wamekufuru. Haulai almawsufuna bisifati alqabiha, watu kama hawa wanaosifikana na sifa chafu kama hizi, humul kafiruna yaqinan, kwa yakini hawa ndo makafiri. Walau iddau limana, hata kama wenyewe wanadai wameamini, mbele ya Allah haitambuliwi imani yao, ni makafiri, wameukataa utaratibu halali wa Mola Muumba ambao katuma wajumbe wake waje waonyeshe namna ya kumwabudu Allah, wakapewa na vitabu vimeandika maagizo ya Allah, wamevikataa vyote, Mungu mwenyewe, vitabu vyake na mitume wake. Kwa hiyo hawawezi kuhesabiwa kuwa ni waumini. Wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina, na tumeandaa kwa makafiri kama hawa adhabu ya kufedhehesha. Ai, Allah anasema hayyana lahum adhaban shadida, tumeandaa kwa ajili ya watu kama hawa adhabu kali, ma'al ihanati, pamoja na udhalilifu, walkhuludi fi nari jahannam, na kukaa milele katika moto wa jahannam. Walladhina amanu billahi wa rusulihi, the opposite is the case, na wale ambao wamemwamini Allah na mitume wake, haqal iman, Vile inavyotakiwa waamini waliokubali kufuata utaratibu. Walladhina amanu billahi wa rusulihi, wale waliomwamini Allah wakawaamini mitume wake. Walam yufarriqu baina ahadin minhum, tena katika imani yao hawakumbagua baina yoyote katika mitume. Kila mtume aliyetajwa kuwa katumwa na Allah, wao wanamkubali kuwa ni mtume. Kila kitabu kilichotajwa kuwa kimeteremshwa na Allah, wao wanakithamini ni kitabu cha mwongozo. Hawa walioamini Allah na mitume wake, ai maana yake walladhina saddaqu llaha, wale watu waliomsadiki Allah, wa aqarru bi jamii rusul, wakawakubali mitume wote, wa humul mu'minuna, na hawa ndio waumini, atba'u Muhammadin, ambao wamemfuata mtume wa mwisho, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lam yufarriqu baina ahadin min rusulihi, Waislamu hawaruhusiwi kumbagua yoyote katika mitume wa Allah, bal amanu bijamiihim, wanawaamini wote. Wote wametajwa kwenye Qur'ani. Kwa hiyo Waislamu wanawakubali mitume wote, wanavitambua vitabu vyote na wanamwabudu Mola mmoja bila ya kumshirikisha na yoyote. Ulaika sawfa nutihim ujurahum, hawa waumini muda sio mrefu ujao tutawapa ujira wao. Saufa maana yake mtu anapokuwepo duniani ni mtahiniwa, muda wa kufanya mtihani wake ni kumaliza kwa muda wake, ajali yake ikifika anaona wakati wa kufa matokeo yake yakoje. Kwa hiyo walioshika mwenendo sahihi wakamwamini Allah, mitume wake na vitabu vyake bila ya kubagua, Allah anasema ulaika sawfa nutihim ujurahum, hawa punde tu hivi tutawapa malipo yao, yani sanutihim thawabahum alkamil, tutawapa thawabu zao kamil, ala limani billahi wa rusulihi, kwa sababu ya kumwamini Allah na mitume wake. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah hajawacha kuwa ni mwenye kusamehe na ni mwenye rehema. Ghafuran lima salafa minhum, Allah anasamehe makosa yaliyopita kwa watu. Ulikuwa kabla ya Uislamu kafiri, ulipoiona haki ukakubaliana nayo, makosa yote uliyoyafanya kabla ya kusilimu yanasamehewa au yatageuzwa kuwa thawabu, iwe ni amali njema. Au ulikuwa Muislamu ukaasi, ndani ya wakati muwafaka ukawahi kutubu toba ya kweli, Allah anasamehe makosa uliyofanya, unamalizia vizuri. Kwa hiyo kana Allahu ghafuran rahima, Allah ana tabia endelevu ya kusamehe na kurehemu. Ghafuran lima salafa minhum min almaasi, Allah ni mwenye kusamehe yaliyotangulia kufanywa na waja wake katika maasi, wal atham, na mambo ya dhambi, mutafadhilan alaihim. Halafu hawa hawa pamoja na kwamba mwanzo walifanya dhambi, Allah anawafadhili kwa fadhila zake, bi anwa'il in'am, anawaneemesha sana. To kama yakwambia illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, isipokuwa aliyetubu makosa yake akarekebisha imani yake, baada ya kujirekebisha muda uliofuata akafanya amali njema. Faulaika, watu hao, yubaddilu Allahu sayiatihim hasanati, Allah hubadilisha yale makosa yao yakawa ni mema. Wa kana Allahu ghafura rahima, Allah ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Kwa leo inshallah tufikie hapo. Aya ifuatayo tutakuja kusoma darasa ijayo insha Allahu taala. Tunaishia kwenye aya 152. Bismillahir Rahmanir Rahim. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawl, Allah hapendi Kujihirisha maneno mabaya katika kauli kama ya kulaani, kuwapiza na mengineyo, matusi hapendi. Illa man zulima, labda anaweza akatumia lugha hiyo aliyedhulumiwa, akaomba kwa Allah msaada. Wa kana Allahu samian alima, Allah anasikia yanayosemwa kwenye kuomba, anawasikia na wanaolalamikiwa Allah anawajua. Kwa hiyo ukipeleka malalamiko yako kwa Allah umepeleka mahala muwafaka. In tubdu khaira, ikiwa mtadhihirisha kheri zenu, au tukhfuhu, au mkazificha, au tafu an suin, au mkawa mnasamehe maovu mnayofanyiwa mkayapuuzia, kasema amani ni jambo bora, nikidili na huyu jamaa fedhuli natengeneza matatizo. Maana wewe utakuwa una wafuasi wako, washabiki wako watakuunga mkono, na huyo mwingine ana washabiki wake watamuunga mkono. Unatengeneza wewe inconvenience katika jamii. Yataanza malumbano ya mdomo, mtaanza kupigana kwa manati mpaka yatakuwa makubwa. Huu ni uharibifu. Njia nzuri ni kusamehe, kuwa kama Allah anaona na atalipa. Fa inna Allaha kana afuwan qadira, hakika Allah yeye mwenyewe tabia hii ndo tabia yake, anasamehe pamoja na kwamba ana uwezo sana, lakini anasamehe. Kwa hiyo na nyinyi kuweni na hiyo tabia. Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, hakika ya watu wanaomkufuru Allah na mitume wake. Wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, na wakawa wana dhamira ya kutengeneza farka baina ya Allah na mitume wake, waje na dini mpya. Wayaquluna nu'minu biba'dhin wa nakfuru biba'd, wanasema baadhi tutawaamini katika mitume na baadhi tutawakataa. Na kwenye vitabu baadhi tutaamini katika aya na baadhi nyingine tutakataa. Wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, wanataka watengeneze njia mpya baina ya imani kwa Allah na imani kwa mitume. Ulaika humul kafiruna haqqan, hawa ndiyo makafiri haswa. Takuwajua makafiri ndo hawa. Dini ipo, hawana haja nayo, wanakuja na mfumo wa dini mpya. Wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina, na tumeandaa kwa makafiri kama hawa adhabu itakayofedhehesha. Walladhina amanu billahi wa rusulihi, na wale ambao watamwamini Allah na mitume wake. Walam yufarriqu baina ahadin minhum, na wasimbague yoyote katika mitume wa Allah. Ulaika sawfa yu'tihim ujurahum, hawa Allah karibuni hivi atawapa ujira wao wa amali zao. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, sir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapa kuna swali ambalo linakuja kuwajibu kitu kimoja. Kuna mnaswara anakuambia naamini vitabu vyote, naamini mitume yote, lakini anakataa kitabu wake. Na kuna Muislamu hivyo hivyo anakuambia mimi naamini vitabu vyote, naamini mitume yote, lakini kwenye Ramadhani tunao, lakini kwenye swala mtu humuoni. Hawa ni vipi hukumu zao?
Wallahu a'lam.
Allah ndo anajua vya kuwahukumu. Mimi sina uwezo wa kuwahukumu wala kuwatengenezea position, huyu ni mweke wapi, huyu ni mweke wapi. Wewe mwenyewe aliyenyooka unamjua na aliyepinda unamjua, na Allah anajua zaidi kuliko mimi na wewe. Inshallah. Kuna swali jingine? Naam, sir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa shehe, ile darsa ya juzi, ile swali langu ambalo tuliweka kikomo, ulikuwa na unazungumzia kwa mfano, ikiwa ulizungumzia aya zile zinazohusu mirathi, mtu yupo labda Marekani kule akaingia katika dini ya Kiislamu, wazee wake wakaridhia, lakini baadaye wale wazee wakafariki, hali ya kuwa bado ni makafiri wale. Vipi huyu kijana, je, ataweza kurithi mali walizoacha wazazi wake?
Kwa mujibu wa sheria ya Uislamu, kusilimu kunamtenganisha mtu na nasabu yake. Hukumu ya mirathi haifanyi kazi kwa Muislamu kumrithi kafir, unless labda kuwe kuna kitu kinaitwa will. Wenyewe kisheria za kisakula wanaita will, kwenye Uislamu inaitwa wasia. Wasia unatekelezwa. Inawezekana wazazi wake, unajua tena wenzetu wazungu, familia zao sio kubwa. Mwingine anakufa hana mrithi, mrithi mbwa wake, anamwandikia mirathi mbwa wake, mali yangu yote atarisi mbwa wangu Kiki, na unatekelezwa wasia, mbwa anarithi. Sasa kama baba mwenyewe pamoja na kwamba mwanawe kasilimu, yeye hakusilimu, mali anayo hana wa kumrithi, anaweza akaandika hiyo wili, watamletea wasia wa babako kaagiza hivi. Kwa hiyo haikupita katika utaratibu wa mirathi, lakini yule ni mzazi wake, ndo katokaja duniani kwa kupitia yule. Kikifanyika kitu kama hicho sawa, lakini kwa mirathi mtoto hatomrithi baba yake na baba hatomrithi mtoto wake kwa taratibu za Kiislamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil